Kwa ukimwingilia tu unahesabika umemrejea. Sio na unalala mwanamke usiku umwingilia hapo asubuhi vipi? Bado nimekuacha tu, kwani sio leo hapa si yameisha bado. Ukienda kazini ukirudi unapiga mtito hapo unasemaje? Bado unatumikia adhabu yako bado. Ah, hiyo itakuwa uhuni. Kama kuna mwanamke mmoja asema kuna mwanamume alikuwa anamfanyia uhuni. Yeye ana wake wawili. Akigombana mke wake kule anakuja anamrejea mke wake analala naye. Yaani anasema kama ya kukozea. Mke wake akiwa yuko vizuri kule huku anamwacha mwanamke huko. Sasa wewe mambo gani? Sasa masharti ya kumrejea mke, mwanamke awe bado yupo katika eda. Manake eda ikiisha hakuna kurejeana, ni kuoana upya. Sawa? Kadhalika isiwe ni talaka ya tatu. Talaka ya tatu hakuna kurejeana. Mwanamke aliyeachwa awe aliingiliwa katika ndoa yake. Ina maana mfano mtu umeoa mwanamke mathalan wewe uko zako Mwanza, mwanamke yuko Dar es Salaam, au uko Dar es Salaam mwanamke yuko Mwanza. Umeoa mwanamke kule kwa njia ya uwakala, bwana binti fulani, hebu kaniolee binti fulani, yule mwanamke akaolewa. Kisha mkapishana Kiswahili kwenye simu, hamjakutana, ukamwacha. Huyu mwanamke harejewi. Yaani wewe ukitaka kumtaka tena mnaoana upya, sio unamrejea. Mwanamke aliyeolewa kisha hajaingiliwa, akiachwa harejewi, anaolewa upya. Na ndio maana mwanamke huyu hana eda, akiachwa adhuhuri, alasiri anaolewa. Naam. Mwanamke asiwe amejivua katika ndoa. Mwanamke akijivua katika ndoa, wewe huna mamlaka ya kumrejea. Na ndio maana wanawake wengi wanapenda sana hiyo. Mimi naona hii ndoa imekuja mwishoni, kwa hiyo kama wewe sema kama unataka nikupe shilingi ngapi. Akisema hivi ana maana kwamba akijivua wewe umepoteza haki ya kumrejea. Ukimtaka mnakubaliana upya tena kwa masharti mapya, kwa ndoa mpya. Kwa hiyo na sheria haitaki kumfanyia mwanamke visa mpaka ajivue. Lakini ikitokea bwana nataka 500,000. Anakwambia 500,000 hizo hapo. Au 250,000 nakumalizia zingine. Tayari mwanamke amekaa kwenye eda ambayo ni wastani wa hedhi moja tu. Kipindi hiki yuko kwenye hedhi, kwenye eda, haruhusiwi mwanaume mwingine kufanyaje, kumtumia posa, yani kutuma posa. Wewe ambaye amejivua kwako wewe, sheria ndio inakupa haki tu ya kumuoa upya, sio kumrejea. Kama unaona bana manani bana, naona ushangaze ulimwengu. Sawa? Ushangaze kweli ni kijana tutukanana, lakini tushangaze watu. Ah, kweli. Basi bana, unapikwa mchele uongo na kweli. Maana hizi ndoa za hivi zinakuwaga hazina watu wengi. Unakuta tu mtu shehe na mshenga na nani, watu watatu, watu wanaoana wamekaa kwenye makochi pale, inapigwa hotuba ya ndoa, wanaoana. Baada ya hapo mwanamke anasema kabisa tena kudai mahari nyingi. Kuna ndoa moja nilihudhuria ndoa moja, mwanamke anamwambia, ndoa za India. Mwanamke anasema, yaani huyu jinsi alivyokuwa sasa hivi namdai mahari kubwa. Simuonei huruma. Na kweli akamwambia anataka milioni 1 ndio akubali waoane upya. Jamaa akaja na 10,000 yake. Mke wangu hebu zuia kwanza hiyo, nitakutafutia tu. Kweli mwanamke akubali, akachukua 10,000 akafungisha ndoa buku 10. Ile ile kwa watu ambao wanafanyaje? Wanarudiana, au watu ambao wanaoana ndoa mpya. Baba mzazi ameshatoa idhini, bwana huyo aolewe, mashahidi yashapatikana. Haya, mahari yako shilingi ngapi bibie? Mahari yangu nikanunulie chips mayai. Basi shekhe, ukitoka msikitini unapiga chips mayai, unajitia na pilipili. Ukifika nyumbani shekhe anapitisha ndoa, bibi anatoka chips mayai, anakuja na juisi na soda, maisha yanaendelea. Mambo ya kusema mnarejeana kila ndoa, watu wanaendelea kuzini. Ile ikiisha lazima waoane. Naam. Lakini pia ndoa hiyo ilifungwa sahihi. Kama ndoa ilikosewa hakuna kurejea. Mfano mtu ikitokea walioana bila mashahidi, inawezekana, inawezekana. Mfano mtu kaenda kuozeshwa, pale anaozeshwa baba amuolewa, muoaji Ndoa haisihi. Kwa nini haisihi? Imekosa nini? Imekosa mashahidi. Wanawake kwa mujibu wa sheria hawezi kuwa mashahidi. Huwezi kuolewa kuna wanawake watupu tu pale, lazima kwa wanaume angalau kwa uchache wanaume wao mashahidi, na hawa watu wawe ni waadilifu, wasio walevi, wasio matariku swala. Naam. Sasa kujitoa katika ndoa kunakuwaje? Kujitoa katika ndoa kunaitwa alkhulu. Mwanamke akitaka kujitoa katika ndoa anakubaliana na yule aliyemuoa, bwana, ndoa imefikia hivi na hivi, kwa hiyo bwana, mimi naona basi tena, anakaa anakubali. Sasa mtu anasema, kuna watu wanasema mrudishie mahari yangu, mrudishie mahari yangu. Mahari hairudishwi. Mwanamke ukishakuwa umeshafanya jimai, mahari hairudishwi. Sikwambie ambaye umeshiriki naye jimai, yule ambaye mwanamke umemuoa na hukumuingilia, sheria inatakiwa akupe mahari nusu. Yaani wewe mfano mwanamke umemuoa na hujamgusa, mahari yake ulimpa milioni 1 na hujamgusa ukamwacha, sheria inatakiwa akurudishie nusu, sio yote. Sasa sikwambii wewe umemuoa mwanamke umelala naye alafu namwambia rudishie mahari yangu. Wewe unatakiwa ukubaliane naye, bwana, kama hataki ndoa ifike mwisho, wewe unaona vipi? Basi tukubaliane. Kama ukisema ndio ile mahari aliyonipa akurudishie, sawa. Kama ikiwa zaidi ya hapo, lakini usimkomoe, usimkomoe. Bwana, nataka unipe 500,000 au 400,000 au 200,000. Mwanamke akitafuta ile hela, basi anakuwa shajivua katika ndoa hiyo, atakaa kwa muda wa hedhi moja, na hapo inakuwa tayari yuko tayari kwa ajili ya kuolewa. Mwanamke akijivua anakaa hedhi hiyo moja, ikiisha anaolewa. Sasa hakuna kitu kinauma kama wanawake ambao leo wasiokuwa na dini, alafu kuna mtu ndo kampa hiyo hela. Yaani kuna mtu ndo kampa hiyo hela ajivue. Anaambia bwana, huyu jamaa namba yake ya simu vipi? Namba yake namba yako. Namba yako inatumwa kwa jamaa, unashangaa tu muamala umeingia twi 500,000. Hapo anakuja kutumia message. Kuna kingine? Hamna. Haya. Unashangaa baada ya mwezi unaona vijembe kwenye WhatsApp. Ulijua siolewi. Watu washabeba mzigo. Kuna wanawake wengi wanafanya hivi. Wanawake wengi wanaojivua kwenye ndoa wanakuwa zile hela wanapewa na watu. Kuna mtu ashamchombeza huko anataka nitakuoa na nini na nini, akija na kutingisha wewe. Sasa na wewe usipokuwa makini unataka hela. Unashangaa unapewa siku hiyo hiyo, unalipwa yote, inahesabiwa pale wekundu ya Msimbazi cha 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 cha. Kuna lingine baba? Hamna. Haya, maasala. Kwa sababu anajua akijivua huwezi kumrejea. Tofauti na talaka. Umeelewa vizuri hilo? TALAKA ni nzuri kuliko nini? Kuliko kujivua. Sasa umekaa tu unasema eti mimi na shida na hela sasa hivi. Unatumiwa 300,000 hizo na mwanaume anakwenda kuolewa na mtu mwingine huko. Kwa hiyo maelezo yapo tumeyataja hapo. Kuhusiana na eda, eda ina taratibu zake. Eda ni kipindi ambacho mwanamke huwa anakaa